Akizungumza mamake, wakati mamake alikuwa anamwambia aende kijijini. Ukurasa kumwambia waende kijijini, naye anamwambia he
32.
30. Soma
32.
32. Tusomee Azna wangapi?
Wa pili kutoka chini. Mama, ningeyafuata hayo hata nisingefikiria kutupa elimu. Hiyo taabu yote mliojipa kutusomesha ina faida gani kama tutarudi huko vijijini na kuishi kama yeyote yule? Maisha ni kujaribu. Kwa kina sisi mauluvu taabu, sawa na mtu aliyetapatapa kwenye mfuriko. Lazima kushikilia chochote na popote mradi upate kusalimika.
Mali anasema ngoja. Tuendelee. Pia mwanamke ni mtu anayefaa kuwa chini ya mumewe. Buju anaona kuwa Neema anafaa kuwa chini yake, bali si kuwa juu yake kama anavyojaribu kufanya sasa. Anashangaa uhuru aliompa wa kutumia mshahara wake anavyotaka ndio umemfanya amee pembe ama ni nini? Kurasa.
49.
49.
Haya, tusomee.
Bunju wa kwanza kutoka chini. Bado ana uchungu. Bunju bado ana uchungu. Hiyo hiyo moja. Huna shukrani kweli. Nimekupa uhuru lakini uhuru huo unaanza kulevya. Umeunda sheria yako ndani ya nyumba yangu.
Serikali.
Mara nyingi uko nje kazini. Umeniachia karibu majukumu yote. Hata mtoto mara nyingi mimi ndiye namsaidia kufanya homework. Umesahau kuwa mimi ni mume. Mimi ni kichwa na kwamba wewe ni shingo. Ninaona ushakata mbeleko unasubiri siku ya siku.
Pia mwanamke ni mtu anayewapotosha watoto kimaadili. Yona na wazee wenzake wanaona kuwa malezi ya watoto wa mjini yameachiwa vijakazi. Wanaeleza kuwa kuna uwezekano mkubwa wa wasaidizi hawa wa kazi za nyumbani kuwapotosha watoto hawa kimaadili. Kurasa.
52.
59.
Haya, tusomee.
Yona wa kwanza kutoka juu. Yona wa pili, samahani. Maisha ya mjini ni ajabu. Yana mbio nyingi. Hata malezi hawayawezi tena. Kazi ni kuraukia vibarua na kurudi watoto wakiwa wameshalala. Mtu anaishi na mwanawe ambao wiki nzima anawaona wakiwa usingizini wamelala fofofo. Malezi yameachiwa nyumba ni ya yaya. Lugha. Yaya akitaka kumfundisha mtoto lugha au tabia aitakayo atafanya hivyo.
Pia mwanamke ni mtu wa kutegemea ufadhili wa mumewe hata kama ana uwezo wa kifedha. Neema ana uwezo wa kifedha lakini anamtegemea mumewe kuyatekeleza majukumu mbalimbali ya nyumbani. Kando na kujitwika majukumu ya kulipa karo, kununua chakula, kununua mavazi, anamnunulia Neema gari lake la kusafiria sehemu yoyote ile nchini. Ukurasa. Haya, tusomee.
Bunju wa pili kutoka chini. Mimi wajibu wangu kwenu ninautimiza. Je, sinunui chakula? Neema, unanunua bila shaka. Bunju, mavazi? Neema, tunayo. Bunju, si hivi majuzi nilikununulia gari? Neema, naam.
Endelea Buju.
Bunju, hema, mbona mchache wa fadhili? Mimi nilikwisha kukueleza kuwa mzigo wa familia yangu unatosha. Zaidi ya hayo mwenzio siwezi. Ningependa kukusaidia lakini siwezi. Neema, jamani.
Pia mwanamke ni mtu anayeishi katika makazi duni. Asna anaishi katika chumba kidogo jijini. Chumba hiki kimoja ndicho hufanyia majukumu yake yote. Ndicho jiko, ndicho sebule, ndicho cha malazi na kadhalika. Ukurasa?
31. 31.
Haya, fungua tusomee. Tusomewe.
Mapema asubuhi nyumbani kwa Asna. Chumba kidogo nadhifu. Kwenye upembe mmoja wa chumba hiki kuna kitanda ambacho vilevile wakati mwingine hutumiwa kama kiti. Kwenye upembe mwingine kuna meza ndogo na vyombo. Ubavuni mwa meza hii kuna jiko dogo la gesi. Umeme umepotea. Mwangaza hafifu wa taa ya chimney unamwonyesha Sara aliyeketi kwenye kigonga huku amejitanda shuka kichwani na Asna akikoroga uji.
Haya, Asna wa pili kutoka chini, niache nicheke mama.
Niache nicheke mama, hii servant quarters inanitosha. Kwanza
Anza hapo kwa Sara juu. Hapa mnaishi kama
Sara, hapa mnaishi kama mchwa kwenye kichuguu. Tazama chumba hiki. Nyumbani, hiki ni kiziba cha kuku mwanangu. Sasa utajibana humu mpaka lini? Asna anacheka. Wewe cheka tu. Asna, niache nicheke mama, hii servant quarters inanitosha. Kwanza mtaa huu ni kila mtu anayeweza kuishi. Si kila mtu anaweza kuishi. Chumba hiki kinaonekana kidogo lakini kodi yake ni sawa na inayolipwa nyumba ya vyumba viwili katika mitaa mingine. Mimi, kijijini nitarudi na elimu yote niliyopata? Watu watashangaa.
Haya, tuendelee. Pia mwanamke ni mtu anayekosa mahitaji ya kimsingi. Asna anapika uji kwa kuwa hana uwezo wa kifedha wa kununua vyakula. Usiku anamulika kwa taa ya chimney. Baadhi ya nyakati kitanda chake kinatumika kama kiti na kadhalika. Si tumesomewa? Tukaona kinatumika kama kiti. Mwanamke ni mzua ubishi. Asna anazua ubishi mkali anapoambiwa Sara na Neema atafute mume aolewe. Analipinga swala hili kwa ubishi mkali sana. Ni kana kwamba hawa wawili tayari wamemletea mume, amesimama pale nje. Ingefaa zaidi kama angetumia busara ya elimu yake kuwaepuka, mbali si kuzua mjadala mkali kuhusu ndoa, huku akichukulia mtazamo wa kijumla kwamba kila ndoa haivumiliki. Anatoa mifano ya ndoa za Sara na Neema ambao wako nao pale na kuwaumiza roho zao, kwani azungumzii mazuri kuhusu ndoa hizi. Tusomee sehemu hiyo, ana ubishi.
51.
51.
Siku hiyo hiyo jioni, nyumbani kwake Asna baada ya chajio, hakuna mgeni. Sara na Asna wameketi kutazama huku wanapiga gumzo. Taa ya sola iliyo kwenye mleoleo wa meza inatoa mwangaza hafifu unaoonyesha vitu mbalimbali chumbani humo kama vile vyombo vya kulia vilivyojaa maziwa, mtungi wa gesi ulio chini ya meza, galoni kadhaa za maji zilizo pembeni kwa meza, kitanda alichokalia Asna na stuli aliyokalia Sara. Sara, kimekuwa chakula kizuri. Sasa umehitimu upishi. Asna, mama, unavyojua mimi sipendi kupika tangu zamani. Huwa ninaona uvivu ajabu nikiwa peke yangu chai ya rangi na mkate hunitosha. Sara, tabia gani hiyo? Nawe Unaishi kisilani. Hasna, mimi ni top boy mama.
Hapo twende sehemu ya ndoa ni ukurasa 53. Kama ni pale chini, tunaanza pale chini 52.
Hasna, ndoa zenyewe mimi naziogopa mama. Sara, unaziogopa nini na zimekuwepo tangu enzi za mababu zetu? Mbona wenzako hawaziogopi? Kimya. Wenzako sasa wana nyumba zao. Hasna, sababu ziko tele kama mchele mama. Sara, si walau huo mchele huonekana ukatiwa jicho. Hasna, angalia mama, madaktari wameeleza chanzo cha maradhi yako haya. Ndoa imeyatia doa maisha yako. Imekuletea msongo wa mawazo kwa kukarakana na hata kupigwa na viboko. Sasa mimi ninataka uhuru wangu na sitataka kupigwa kichapo cha mbwa mara kwa mara mpaka nipate ugonjwa wa moyo. Matokeo yake ni haya. Kuna raha gani? Kama maisha ni kugeuzwa ngoma ukapigwa kwa fujo yote mpaka ukapasuka.
Vizuri.